Akisema antutimaha idha ta'imta, umlishe pindi ambapo unapokula. Mke wako mlishe unapokula, sio wewe unakula alafu mke wako anakaa njaa, Sheikh. Hapana. Sio wewe una. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea leo mjini, yanatokea leo kwenye jamii yetu, inabidi tuyakemee. Sawa, unamkuta mwanamume wewe umeacha 2000 3000 nyumbani, nyumbani watashindia mchicha, wewe unakwenda kwenye mgahawa kula kuku. Nyumbani familia yako huku wanakula mlo mmoja, wanashindia mlo mmoja au wanakula sijui mchicha, Alafu wewe unakwenda kuenjoy na marafiki zako kwenye migahawa. Ukifika huko kwenye migahawa kutafuta sifa kwa watu, unasema kule mimi nitalipa, na unalipa kweli, watu wanaenjoy huku familia yako inanungunika. Tukumbuke maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa watu wake. Wema unaanzia nyumbani, wema unaanzia kwenye familia yako. Wewe hata ujifanye uko mwema kiasi gani kwa watu wa nje, maadamu wewe si mwema kwa watu wa familia yako, wewe watu wa nyumbani kwako si mwema, basi ujue wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huna lolote, huna lolote. Leo wanaume wengi masifa yamewaharibu, masifa, kupenda sifa mjini. Mjini wamuone kuwa ni tajiri, kwenye jamii wamuone kuwa yeye ana uwezo, lakini familia yake huku inalia. Familia inapaka watu wengi sana kwenye macho yetu tunaona wako na mauwezo nini, lakini familia kupata tu mahitaji inakuwa inafikia hata mtoto wake kwenda kumwambia bana, baba anahitaji kitu fulani, mtoto anakuwa anawaza mara mbili mara tatu kumsogelea mzazi, na mzazi yuko na uwezo. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia katika fadhila zake. Waache watu wa familia yako, watu wa nyumbani kwako waweze kutumia fadhila ambazo ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waache watumie. Ndio wale ambao watu wengine ambao kesho kesho kutwa mtu akifilisika, hata familia wala haioni uchungu, familia watu wa nyumbani kwake wanaona tu kama ni kawaida tu, kwa sababu hata wakati vilikuwepo ulikuwa hauwasaidii chochote wala hauwatazami kwa chochote. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo inabidi tulitazame, kama jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba umlishe mke wako pindi ambapo unapokula. Sio unakuwa kuna uwezo wa kumlisha mke wako chakula ambacho ni kizuri, mashallah, unakuwa unamlisha mke wako michicha kila siku. Kula, mlishe mke wako sawa na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo wa kumlisha chakula ambacho mashallah kizuri, mpe mke wako. Familia yako ilishe vizuri kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Cha muhimu tu ni kujilinda, usifanye israfu, usifanye israfu, lakini kwa kutumia vile ambavyo ulivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni vizuri, ndugu yangu. Sio kwenda kuenjoy na marafiki kutafuta sifa huko huku familia yako ikinungunika.